Shikamoo.
Nikuulize kitu kijanangu.
Mwanamke usafi bwana. Hivyo unavyoniambia sasa hivi sijui tuende wapi, hapana. Mimi naomba niende nyumbani kwanza nikajiandae, alafu baadaye nitakutafuta.
Basi sawa, haina shida. Nakuamini Rose.
Sawa, hamna shida, nitakutafuta.
Unawezaje kuishi na mtoto wa mtu bila taarifa yote? Siku ukiona sisi wazazi wake ni muhimu, utatufuata nyumbani.
Mambo?
Poa, mzima wewe?
Mimi si jambo. Sema natoka mara moja kwenye shamba langu la tumbaku huko nilikuwa nimeenda kuangalia vibarua. Nimekutana na bahati. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Hakika kwa kila mwanaume atakayekutana naye lazima atavutiwa na urembo wako. Kwa majina mimi naitwa Huyas Brandi, Huyas Rumba, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi hapa kijijini, hata mjini pia. Oh, leo nimepata bahati ya kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Halafu pia umepata bahati ya kukutana na kijana mwenye pesa nyingi, nina nyumba nzuri, halafu pia naishi peke yangu tu, namaanisha sijaoa, pamoja na mdogo wangu ambaye akili zake kama zina mchanga mchanga hivi, yaani haziko sawa. Nimetokea kukupenda mrembo, tafadhali naomba unikabidhi moyo wako.
Yaani kwa ulivyonisimamisha hapa nikahisi labda unataka kuniambia swala la heshima, swala zuri, labda hata unataka kuniambia una biashara, labda biashara hata ya mashamba, maana umetoka mashambani.
Mdogo wangu, tumehamia hapa kwa sasa, kwa hiyo kuwa makini. Zile tabia zako za kutoka kule sitaki kuzisikia tena.
Sawa dada, nakuahidi mimi nitakuwa makini. Lakini dada, mimi sio mchawi. Sema kweli tukotoka alikuwa ananisingizia tu.
Sawa, mimi nipo ndani.
Sawa dada, ngoja na mimi niende nikaulizie kisima kinapopatikana, maana hata ndani hatuna maji.
Haya mdogo wangu.
Lakini kumbe ni kijana mshenzi, mwanaume wa hovyo, mwanaume usiyejitambua. Nimekuuliza umetoka wapi? Yaani nimesimama hapa unaanza kujielezea umetoka shambani, una pesa. Nimekuuliza wewe ni maskini au ni tajiri? Nimekuuliza wewe ni kijana mkubwa au mdogo? Ngoja nikwambie kitu kaka usichokijua. Sio kila mwanamke unayemuona hapa njiani ukafikiri kwamba ukitamka una pesa Atachanganyikiwa na wewe. Sio kila mwanamke anahitaji pesa kwa mwanaume. Mimi sio miongoni mwa wao wanawake wanaohitaji pesa kutoka kwako. Kama unawapataga kwa njia hizo, kwangu umenikosa. Alafu nilikuwa nataka nikushauri kitu. Kwa kuwa umesema una pesa nyingi, ni tajiri, unaonaje ukienda msikitini, kanisani na hizo pesa zako ukatoa sadaka, misaada kwa yatima? Mimi naona itakuwa jambo jema sana, kwa sababu utakuwa umefanya swala la kumpendeza Mungu. Hata huo utajiri wako Mwenyezi Mungu atakukuzia zaidi na zaidi. Alafu kingine tena, umesema kwamba una mdogo wako akili yake ina mchanga. Mimi nahisi akili yako ndio ina mchanga.
Mwanangu, fanya tu urudi nyumbani. Maisha ambayo unaishi hapa ni ya kimaskini tu. Kama tatizo ni mimba, njoo naye nyumbani, mkabidhi mwanaume mwenye pesa. Na kwa sasa hapa kijijini hakuna anayejua kama una mume.
Hizo pesa kabla hujaanza kutoa sadaka, ni vyema ukaenda hospitali ya vichaa wakakupatia matibabu, akili yako wakatoa huo mchanga ukawa sawa, alafu ndo ukafanya mambo mengine. Kwa sababu huwezi ukazungumza mtu una akili zako timamu ukamwambia mtu ambaye humjui, hujui alikotoka, hujui hata jina lake, ukaanza kujielezea tu hayo maneno yote ulioniambia. Kwa mtu anayejitambua hawezi kufanya hivyo, hata kama ana pesa kiasi gani. Mtu mwenye pesa hajitangazi kaka. Wewe ungekuwa una pesa za kutosha, sidhani kama ungekuwa unamnadia kila mtu kwamba una pesa. Naona ni pesa ambazo hazitoshelezi. Zingekuwa zinakutosheleza ungenyamaza kimya, alafu sisi tungeziona hizo pesa zako. Naona nisikupotezee muda na wewe usinipotezee muda pia. Ukiniona sehemu yoyote ile, niangalie kama umekutana na mwanamke au mdada mwenye heshima zake. Najiheshimu na ninajitambua. Sura kama mdoli uliobeba.
Mama, sitaki na sitaki na sitaki tena.
Wewe utaniondosha mwanangu.
Najua ulichokifata. Na mimi sio mrahisi kama unavyodhani. Hivyo ningeomba tu uondoke.
Ungenisikiliza kwanza ndio ukatoa uamuzi nibaki au niondoke.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Habari yako?
Habari yangu ni salama. Habari yako?
Namshukuru Mungu. Naomba kuuliza. Nimeelekezwa kwamba mitaa hii kuna duka. Sasa mpaka hapa nilipofikia nahisi kabisa nimepotea. Unaweza ukanisaidia?
Oh. Shida yako kumbe ni duka. Haujapotea. Barabara ni hii. Utanyosha hii barabara hadi pale kona kwenye ule mwembe.
Utapiga kona. Kwa hiyo ukipiga tu ile kona, kuna nyumba utaiona ya choma. Ni pale pale kabisa unapoelekea, panaitwa kwa Mkundi.
Siwezi kubishana na wewe. Maana wewe ni mchache sana kwangu. Naweza nikafanya kitu chochote kile na usiweze kunifanya chochote.